Nibatiza upekee wake kwa kuita uchaguzi wa 24. Upekee wa kwanza ni uchaguzi unaohusisha serikali mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia ni uchaguzi unaohusisha matumizi ya katiba mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na ile ya Mapinduzi Zanzibar ya mwaka 1984. Lingine ni uchaguzi wenye kutumia tume mbili, yaani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar yani ZEC. Lakini pia ni upigaji wa kura mbili. Zanzibar inashiriki kuchagua rais wa muungano, mbunge, diwani, rais wa Zanzibar na mwakilishi wa jimbo. Yani kiujumla kuna kura tano. Wakati Tanzania bara wapiga kura ni wanapiga kura tatu za rais wa muungano, mbunge na diwani.
Tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunachagua wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hivyo ni vyombo vya muungano, na tunachagua madiwani. Lakini ukija kwa upande wa Zanzibar sasa, wao wanapiga kura tano, ambapo huku kura ni tatu. Kule kura tano maana yake nini? Wanachagua rais wa Jamhuri ya Muungano, wanachagua wabunge, wanachagua madiwani, lakini madiwani wanaowachagua ni wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wanachagua wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao hawa ndio wanaunda chombo cha kutunga sheria ndani ya Zanzibar, kama ambavyo tuna Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huku, kule tunakuwa tuna kitu kinaitwa Baraza la Wawakilishi ambalo limeundwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1984. Sasa Baraza la Wawakilishi likisha kuchaguliwa huwa tunachagua na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia anakuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Inapendekezwa chaguzi kufanyika ndani ya siku moja, lakini upo wakati umeshatokea Zanzibar wakafanya uchaguzi peke yao na bara wakafanya uchaguzi peke yao. Na uchaguzi wa Zanzibar unasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo mwenyekiti wake ni Jaji Kazi. Uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una mwenyekiti mwingine na tume ya uchaguzi mwingine.
Upekee wake Zanzibar unanakshiwa na historia ya karibu kila uchaguzi kabla na hata baada ya kuanza kwa vyama vingi mwaka 1992. Wachambuzi wanasema huenda ni udogo wa kisiwa na uzito wa historia ya kisiasa kumeleta ushindani wa upigaji wa kura kwa utofauti mdogo wa ushindi wa kura kati ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi na upinzani.
Tukumbuke hilo kwamba wanafanya kampeni lakini wakiwa na matumaini ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na wakati wanapambana sasa, wanapambana kupata wajumbe wa baraza la wawakilishi ambao watatoka kwenye vyama vyote, na hiyo ushindani huu ndo unakuwa mgumu kidogo, kwa sababu kila chama kinataka kishinde ili mwingine ashiriki kama chama kishiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na yule anayeshinda anapata share kubwa zaidi kwenye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kuliko mwingine, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kuamua kwamba wa mawaziri wengi watatoka wapi. Tanzania Bara, sheria au mshindi kwenye uchaguzi anapatikana kwa kura nyingi, wanaita simple majority, kwamba sio lazima uvuke 50%, na hiyo ndio tofauti yetu na Zanzibar. Zanzibar mshindi inabidi uvuke 50% ili uweze kuwa rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano ana mamlaka ya maeneo, amepewa mamlaka ya kugawa mipaka ya maeneo ya mikoa na kadhalika, wilaya, lakini wakati huo huo rais wa Zanzibar naye ana uwezo wa kujiamulia kuhusu maeneo ya kiutawala ndani ya Zanzibar.
Na ni vivyo hivyo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Bado Zanzibar itaendelea kuwa na uchaguzi wa kipekee kutokana na ushindani wake kisiasa, jiografia yake na uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Ivona Kamuntu,
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.